Mfalme Farao. Tazama masuke saba yalikuwa makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo mashariki. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa. Anayejua shida zetu, Mungu wetu anajua tatizo letu, tumletee shida bila kumwogopa, atatutatulia shida zetu. Na tumuombe siku zote, tusiache kumuomba bila sababu, atatusikiza, atatuongoza ili tuwe washindi siku zote. Anayejua shida zetu, Mungu wetu anajua tatizo letu, tumletee shida bila kumwogopa, atatutatulia shida zetu. Na tumuombe siku zote, tusiache kumuomba bila sababu, atatusikiza, atatuongoza ili tuwe washindi siku zote. Mungu tujibu, Mungu tujibu. Ndipo Farao akawatuma watu wamwite mfungwa yule Yusufu. Ndipo Farao akamweleza Yusufu ndoto aliyeota, ndoto ile ya ajabu. Naye Yusufu akamweleza Farao taratibu maana ya ndoto. Farao akamwambia Yusufu, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Mungu tujibu, Mungu tujibu. Ndipo Farao akawatuma watu wamwite mfungwa yule Yusufu. Ndipo Farao akamweleza Yusufu ndoto aliyeota, ndoto ile ya ajabu. Naye Yusufu akamweleza Farao taratibu maana ya ndoto. Farao akamwambia Yusufu, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Anayejua shida zetu, Mungu wetu anajua tatizo letu, tumletee shida bila kumwogopa, atatutatulia shida zetu. Na tumuombe siku zote, tusiache kumuomba bila sababu, atatusikiza, atatuongoza ili tuwe washindi siku zote. Anayejua shida zetu, Mungu wetu anajua tatizo letu, tumletee shida bila kumwogopa.